OpoaTV, sauti ya wote.
Huu ndio upendo.
Bwana Zuberi Ramadhani,
Naam,
Nimekuozesha Halima Sefu kwa ridhaa yake mwenyewe na idhini yangu mimi kwa mahari yake mliyokubaliana, ukaishi naye kwa wema kwa misingi ya Qur'ani na Sunna.
nimekuozesha Halima Sefu kwa ridhaa yake mwenyewe na idhini yangu mimi, kwa mahari yake mliokubaliana, ukaishi naye kwa wema kwa misingi ya Qur'ani na Sunna.
Je, ridhaa yake mwenyewe na idhini ya wali wake kwa mahari yake tuliyokubaliana, utaishi naye kwa wema kwa misingi ya Qur'ani na Sunna.
kwa ridhaa yake mwenyewe na idhini ya wali wake, kwa mahari yake tuliyokubaliana, nitaishi naye kwa wema kwa misingi ya Qur'ani na Sunna.
Mwisho mara ya mwisho, Bwana Zuberi Ramadhani,
Bwana Zuberi Ramadhani,
Naam,
nimekuozesha dada yangu Halima Sefu kwa ridhaa yake mwenyewe na idhini yangu mimi kwa mahari yake mliyokubaliana, ukaishi naye kwa wema kwa misingi ya Qur'ani na Sunna.
nimekuozesha dada yangu Halima Sefu kwa ridhaa yake mwenyewe na idhini yangu mimi, kwa mahari yake mliokubaliana, ukaishi naye kwa wema kwa misingi ya Qur'ani na Sunna.
Je, umekubali?
Je, umekubali?
Je, umekubali muoa Halima Sefu kwa ridhaa yake mwenyewe na idhini ya wali wake kwa mahari yake tuliyokubaliana, utaishi naye kwa wema kwa misingi ya Qur'ani na Sunna.
ndio nimekubali kumuoa Halima Sefu kwa ridhaa yake mwenyewe na idhini ya wali wake, kwa mahari yake tuliyokubaliana, nitaishi naye kwa wema kwa misingi ya Qur'ani na Sunna.
Je, umekubali?
Ndio nimekubali.
Je, umekubali?
Ndio nimekubali.
Je, umeoa?
Je, umemuoa?
Ndio nimemuoa.
Barakallahu.
Allahu Akbar, Allah.
La ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillah, Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Tena vigeregere jamani, ndio kaoa huyo, vigeregere tena jamani. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Naam, Sheikh Jafar karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nimesimamishwa hapa. Huyu kijana huwa anapenda sana kunisimamisha sana, lakini nafasi hii tunawaachia vijana kwa sababu tusichukue muda mwingi. Mimi nimkaribishe moja kwa moja Sheikh wa kata wa Kirumba aliyefungisha ndoa hii atutolee mawaidha kidogo kwa ajili ya ndoa hii. Lakini mawaidha haya hayaendi tu kwa hawa wawili waliooana leo, hata na wale wakongwe ambao wako ndani ya ndoa na baadhi ya wengine ambao bado hawajaoa au hawajaolewa watayasikiliza mawaidha haya. Basi nisipoteze muda mwingi. Sheikh, karibu sana, utupe dawa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na vile vile kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndoa ni kitu kikubwa sana katika maisha ya mwanadamu, na ndoa ni chuo kipana, na ndio maana unaona Adam alayhi salatu wassalam kabla hajapewa ibada ya swala, ibada zingine, jambo la kwanza kabisa aliamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kuoa. Na ndio maana unaona Adam kabla ya vitu vyote kwanza alipewa nini? Alipewa mke. Kwa hiyo ndoa ni jambo kubwa sana. Tunamuhusia ndugu yetu ambaye ameingia katika chama hiki, chama ambacho ni cha raha, lakini matatizo yako mengi sana ndani ya maisha haya. Ndoa kama vile alivyosema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ameifananisha ndoa ni sawasawa na kabati. Ndani ya kabati huwa kuna vile vyombo vile, ukienda kuvichukua vile vyombo huwa vinagongana. Kumbe mtu ukitengeneza kabati ndani yake kukawa kuna vyombo, kabla hujaoa unafundishwa wewe maisha Kwamba itafikia hatua sasa vile vyombo huwa vinagongana wakati kuvichukua, na hata katika maisha ya mke na mume huwa inatokea wakashindwa kuelewana lugha. Yaani kila mmoja akawa na lugha yake. Mke ana lugha yake, mume ana lugha yake, nyumba imewaka moto. Sasa Mtume akatoa maelekezo kwamba ikitokea matatizo katika maisha ya ndoa, basi apatikanike mtu mmoja upande wa kwa mume na mmoja upande wa mke, wakae wayazungumze, huenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia maisha yakaenda. Yasitokee matatizo katika maisha ya ndoa ukaenda kwa mwenyekiti wa mtaa au balozi wa mtaa, hapa hawapo. Ndoa hii imesimamiwa na misingi ya sheria ya dini ya Kiislamu. Lakini jambo jingine, Uislamu haupendi watu kunyanyasana katika maisha ya ndoa. Uislamu hautakiwi, yaani mme amnyanyase mke wala mke amnyanyase mume. Lazima hao watu waheshimiane. Lakini leo hii ndugu yetu huyu amechukua dhima, kakabidhiwa mke hapa, kachukua dhima kubwa kabisa ndani ya maisha yake. Watu wanafikiri kuoa ni mchezo tu, baada ya hapa unaenda unastarehe na hivi na hivi. Hapana, umechukua dhima kubwa ndani ya maisha yako. Leo hii wewe unaenda kuwa kiongozi katika familia. Mwenyezi Mungu anasema al-rijalu qawwamuna ala nisai, wanaume ndio wasimamizi wa familia. Yaani wewe ukishakuwa mwanaume ukaoa, basi elewa wewe ni msimamizi wa familia. Mwanamke hata kama ana cheo kiasi gani, kwa maumbile ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala kamuumba mwanadamu, lazima awe chini. Ndio maana kuna sababu ziko 15 za mwanamke kwa nini awe chini ya mume, na kuna sababu 15 ambazo kwa nini mwanamume amekuwa ni kiongozi katika familia. Nitataja moja moja katika sehemu hizo kwa sababu muda sio rafiki. Miongoni katika sababu moja ya mwanamume kuwa ni kiongozi katika familia, mwanamume kazi yake yeye ni kutoa. Kazi yake ni kutoa. Leo hii ndugu yetu hapa anawajibishwa na sheria kwamba amhudumie mke wake. Amhudumie mke wake. Akiugua hapo, mzazi, kaka, hana jukumu hilo. Jukumu sasa hivi la mume. Amhudumie. Ndio sheria, maumbile. Lakini leo hii utaona ati wanaume baadhi yetu sisi jambo la kumhudumia mke limeondoka. Leo hii wanawake ndio wanatuhudumia sisi. Mume ameamrishwa na sheria, kazi yake ni kutoa matumizi, afight. Ni kwa nini? Ni kwa sababu ndani ya maisha ambayo yakitokea mume hatakiwi kuzila nyumba. Yaani umejenga nyumba ama mko katika chumba alafu eti we uzile nyumba na kuachia mke naondoka zangu. Wewe utakuwa bado hujamjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwanamume huwa azili nyumba. Mwanamume kazi yake ni kupokea changamoto. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumbia hawa wanawake ili tupate changamoto katika maisha. Yaani mwanamke akusumbue wewe. Mwanamume hawezi kukaa katika kioo ndani ya masaa mawili. Mwanaume ukimwona hivyo mwanamume anakaa kwenye kioo ndani ya masaa mawili, kuna tatizo. Lakini mwanamke anaweza kakaa kwenye kioo masaa mawili tu, akitoka narudi pale pale, yuko pale pale, anatoka bado. Kwa hiyo ndio kazi ya wanawake. Na mwanamke kazi yake ni kukusumbua wewe mume. Na ndio maana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuambia tuwape nasaha kina mama. Mwanamke anatakiwa apewe nasaha kila mara. Mwanamke anaweza akafanya makosa kwa siku, ndani ya siku anafanya makosa 70. Unaona? Akifanya jambo hili, baada ya muda utamkataza, atafanya jingine. Baada ya muda atafanya kosa, atafanya jingine. Sasa kama ukiwa na hasira, Mtume akasema ndoa yako utaiweka katika matatizo. Kuwa na subira unapokuwa umefunga ndoa. Lakini miongoni katika sababu moja ya mwanamke kwa nini awe chini ya mume wake ni moja. Mwanamke kazi yake ni kupokea. Mwanamke pokea. Na katika maumbile Allah Subhanahu wa Ta'ala akamuumba mwanamke na kisha akamuumba mwanaume. Ukimwangalia mwanamke kazi yake yeye ni kupokea.
Mwanamke anapokea nini? Mwanamke anapokea ujauzito. Pokea ujauzito mwanamke. Mbegu zinatoka kwa mume, zinakutana pale kati ya mke na mume, lakini anayepata ujauzito ni nani? Ni mwanamke. Lakini haijawahi kutokea katika maisha ya dunia tukamwona ati mwanaume ana ujauzito. Sio kutokea? Labda uibe baskeli ya mtu, wale jamaa wakae chini, watu waone kwamba huyu mbona ana kitambi kikubwa huyu jamaa, kuna nini? Labda iwe hivyo. Lakini haijawahi kutokea. Sasa haya ni maumbile ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaumba. Amemuumba mwanadamu katika jinsia mbili, jinsia ya kike na jinsia ya kiume. Special. Kwa hiyo mwanamke hata kama atakuwa na cheo kiasi gani, mwanamke hata kama anakuwa na mali kiasi gani, mwanamke atakuwa kama ni maarufu kiasi gani, ni lazima awe chini ya nani? Ya mume wake.